Wanachama wa NATO wa Ulaya ni duni kuliko Urusi kwa upande wa uwezo wao wa kijeshi na wanapaswa kufidia uchovu huo kwa kuongeza matumizi ya ulinzi. Katibu mkuu wa zamani wa NATO Bwana Jens Stoltenberg amesema hivyo. Ukraine pia inaweza kuwa na uwezo wa kujiunga na NATO hata kama maeneo ya eneo lake yakisalia kuwa yamekaliwa na Urusi, Stoltenberg amesema. Karibu sana katika undani wa taarifa hii na ungana nami hadi mwisho, utasikia kila ambacho pia ya kwamba NATO yani Ulaya ni duni kuliko Urusi kwa upande wa uwezo wa kijeshi. Basi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Wanachama wa NATO wa Ulaya ni duni kuliko Urusi kwa upande wa uwezo wa kijeshi na wanapaswa kufidia uchovu huo kwa kuongeza matumizi ya ulinzi. Katibu mkuu wa zamani wa NATO tangu mwaka 2014 hadi mwaka 2024 mwezi uliopita alisema hivyo Bwana Jens Stoltenberg wakati akihojiwa na shirika la habari la The Financial Times. Jens Stoltenberg amelalamika ya kwamba nchi za Ulaya sasa zina silaha chache, vifaa na wanajeshi katika hali ya utayari mkubwa kwa mzozo unaoweza kutokea. Tunajua ya kwamba tuko nyuma ya Urusi, siwezi kukuambia hasa ni kwa kiasi gani itagharimu kufidia waliobaki nyuma, lakini naweza kukuambia kwa uhakika ya kwamba ikiwa washirika watatekeleza uwezo walioahidi itagharimu zaidi ya asilimia 2, iwe ni 2.5 au asilimia 3. Unaweza pia ukajiunga na grupu letu la WhatsApp kushuhudia operesheni za Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia nambari ya Tigo ya 0679619650, yani 0679619650. Basi unaweza pia ukajiunga nasi kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa, kama pia unahitaji kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Kwa mujibu wa jinsi Stoltenberg amesema, Moscow pia inafahamu hali hiyo ya mambo hayo, na alipoulizwa nini alijuta zaidi baada ya kuondoka kwenye wadhifa wake kama katibu mkuu wa muungano huo, Stoltenberg amesema NATO inapaswa kuanza kusambaza silaha hatari kwa Ukraini mapema kabisa, na amesema kuwa uwasilishaji huo ulipaswa kufanyika kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi mnamo Februari ya mwaka 2022, lakini washirika wengi waliogopa sana athari hizo. Ikiwa Stoltenberg ni kuaminika, kupatikana kwa silaha za kisasa zaidi kwa Ukraini kungezuia mgogoro na Urusi au angalau kuifanya kuwa vigumu zaidi kwa jeshi la Urusi kutekeleza maeneo ya majaribio ya kupambana. Kama kuna kitu chochote mimi kwa njia ya kujutia na kuona wazi zaidi sasa ni kwamba tulipaswa kuipatia Ukraine msaada zaidi wa kijeshi mapema zaidi, alisema. Pia nadhani sote tunapaswa kukubali tulifaa kuwapatia silaha zaidi, silaha za hali ya juu zaidi, haraka zaidi. Mimi huchukua sehemu yangu ya jukumu, Stoltenberg amenukuliwa hivyo. Ukraine pia inaweza kuwa na uwezo wa kujiunga na NATO hata kama maeneo ya eneo lake yakisalia kuwa yamekaliwa na Urusi, amesema hivyo pia Jens Stoltenberg. Moja ya hoja kuu dhidi ya kuwapatia wanachama wa Ukraini kwa wakati wa sasa ni kwamba kifungu cha 5 cha kujihami kwa pande zote za NATO kitachora mara moja muungano huo katika vita vya moja kwa moja na Urusi. Lakini akizungumza na gazeti la Financial Times, Stoltenberg alipendekeza kunaweza kuwa na njia za kupata karibu na hiyo ikiwa eneo la Ukraine linalozingatiwa kuwa sehemu ya NATO sio lazima kuwa ni mpaka inayotambulika kimataifa. Wakati kuna utashi na kuna njia za kutafuta suluhu, lakini unahitaji mstari ambao unatafasiri pale kifungu cha 5 kinatolewa na Ukraine inapaswa kudhibiti eneo lote hadi mpaka huo. Kufikia mwishoni mwa mwezi Agasti, Urusi ilikuwa katika udhibiti wa karibu asilimia 27 ya eneo la Ukraini, Rais Zelensky alibainisha hivyo, ambako Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhzhia Zinahusika kidogo na wanajeshi wa Urusi, huku pia Urusi ikidai kuwa iliteka eneo lote la maeneo hayo licha ya kutodhibiti miji mikuu miwili ya maeneo hayo, Kherson na Zaporizhzhia, ambako pia Moscow inadhibiti rasi yote ya Ukraini ya Crimea. Jinsi Stoltenberg alichora mifano ya kihistoria na ya sasa kwa kuonyesha kuwa maelewano fulani au hakikisho la usalama linaweza kufanyika ili kuhakikisha ulinzi wa Ukraini. Ujerumani Magharibi ilichukulia Ujerumani Mashariki kama sehemu ya Ujerumani kubwa. Hawakuwa na ubalozi katika Berlin Mashariki, lakini NATO ilikuwa bila shaka ikilinda tu Ujerumani Magharibi. Tena daima ni hatari sana kulinganisha kwa sababu hakuna ulinganifu sawia, ni 100% sahihi, lakini wa Marekani ina hakikisho la usalama nchini Japan, lakini hawafuniki visiwa vya Kuril ambayo pia Japan inachukulia kama ardhi ya Japan inayodhibitiwa na Urusi. Ukraini iliomba wanachama wa NATO mnamo Septemba ya mwaka 2022, lakini bado haijapata mwaliko rasmi licha ya matarajio makubwa huko Kiev, ambako mikutano miwili ya mwisho ya washirika ilileta hatua mpya tu kwa ushirikiano unaozidi Ukraini NATO na tamko kwamba njia ya wanachama ya nchi hiyo haiwezi kubadilishwa. Mapema kabisa Oktoba 1, Financial Times ilisema huku pia ikimtaji afisa wa Magharibi ambaye jina lake alikuwekwa wazi ya kwamba rais wa Marekani Bwana Joe Biden anaweza kukubali kuendeleza hali ya ombi la wanachama wa NATO ya Ukraini kabla ya kuondoka madarakani. Zelensky aliwasilisha mpango wake wa ushindi wa hatua tano kwa Biden Septemba 26, ambapo mpango huo unajumuisha vipengele vya kijeshi na kidiplomasia, ikiwa ni pamoja na mwaliko wa Ukraini wa kujiunga na shirika hilo la NATO, lakini maelezo kamili ya mfumo wa amani bado hayajaangaziwa. Kwa mujibu wa taarifa mpaka sasa, inasemekana kwamba Kiev ilikuwa imepanga kuomba wanachama wa NATO katika miezi hiyo, siyo miaka. Katika mahojiano yake ya hivi karibuni, Stoltenberg amesema kuwa washirika wa Ukraini wanapaswa kuwa wangeipa nchi hiyo silaha zaidi kabla ya uvamizi wa kiwango kamili kuanza kutokea. Mwisho wa taarifa na mwisho wa ripoti ya mahojiano ya aliyekuwa katibu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg juu ya kile ambacho pia amedai ya kwamba nchi ya Ukraini inaweza kujiunga na NATO hata kama pia maeneo yake bado yakisalia kukaliwa na Urusi, lakini pia ya kwamba wanachama wa NATO wa Ulaya ni duni kuliko Urusi kwa upande wa uwezo wa kijeshi na wanapaswa pia kufidia uchovu huo. Stoltenberg ameweza kusema hivyo wakati pia akihojiwa na shirika la habari la Financial Times. Taarifa zingine zaidi basi karibu sana hapo baadaye kufahamu mengi zaidi kimataifa.